Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Mimi nasema asante, Mungu ni mwema. Haya ni matokeo ya mchezo, lakini sio mazuri. Yapo tu katika kufunga, kufungwa na draw, lakini sio matokeo anawapenda mwalimu au timu. Tutafanyaje? Kushindwa kwetu sisi kwa leo, kupoteza mechi ya leo, kuna fundisho sisi tumelipata. Tumeona wapi tumelose mpaka tukapoteza. Nini tufanye sasa tusipoteze tena? Basi kufungwa kwetu leo tumepata fundisho kubwa sana. Lakini mimi nawapongeza Yanga, timu waliokuwa nayo, wachezaji wao mara nyingi huwa ndio wanaamua matokeo. Sasa nawapongeza kwa kuwa watu wao wanao wanaamua hayo matokeo. Sisi bado kila mechi tunajifunza mazoezini, kwa hiyo mechi pia tunajifunza. Kwa hiyo yaliyotokea hapo kwetu tumepata fundisho Coast. Unajua kubwa, kila mechi ina wachezaji wake. Nacheza na timu gani na mimi nitacheza vipi? Sasa sisi kwetu leo tungeshinda ilikuwa ni sisi sare na Yanga, ndio ambao tulikuwa tumepanga. Kutokana tunacheza na timu gani, lazima tuseme kweli, hatuwezi kurupuka tukicheza na Yanga. Wana watu gani ndio maana sisi tunacheza hivyo. Kwa hiyo hiyo kusema kukaa kwetu nyuma kwa nini nini, yote ni tahadhari kwamba tunacheza nao wana klasi gani. Sasa kwenye mpira lazima uwe na mipango, usikurupuke tucheze na Yanga, ucheze sijui na Lipuli, ucheze hivyo hivyo, tofauti. Tumeingia bwana, si tuendeni tuheshimu Yanga. Tukifika hapa tutashambulia, tukifika hapa sisi tutazuia. Unajua hakuna kazi ngumu kama kazi ya mpira sana. Mimi ningekupa timu yangu ya watoto wadogo wewe, mpira kutoka hapa ufike kule, sio kufika kule tu miaka mitatu. Sasa Yanga na sisi tumesomana sana, tumecheza mechi nyingi sana, na sisi hatujapata dawa ya Yanga, tuwazuie wapi ili tufunge, lakini wao wanajua wapi watatufunga. Ndio nasemaje, ubora wa wachezaji wa Yanga nao pia unawasaidia hata walimu wao pia. Umenisikia? Sababu kubwa ni hiyo. Sababu kubwa ni hiyo. Haiwezekani wewe una matatizo kesho na leo. Sasa fikiria kufukuzwa kwa mwalimu, wachezaji wangu wamepokeaje habari? Wachezaji sio baadhi wote wana mapenzi gani na mwalimu aliondoka? Kuna mechi kesho mwalimu anaondoka leo. Tena sio kama amefiwa anaondoka na mimi hata kama anacheza mechi itachukuaje? Sisi tumejifunga kwa hilo tu. Ndio maana nikakwambia njoo na kupa mkono, umesoma la ngapi, umefika la ngapi? Nyepesi tu, ngumu, ngumu. Na huu ni mpira wa umoja. Kuna waliokata tamaa, bana kama mwalimu kuondoka mimi pia nifukuzeni. Sasa kwenye uongozi kwenye uongozi wa mpira kuona uongozi wa wanahabari, kwenye uongozi wa mpira kuona watu wa nani? Watu wa mpira. Jepesi tu swali, wewe umeuliza jibu. Ndio hivyo, ipo hiyo. Pamoja na uzuri wa Yanga, lakini sisi wenyewe pia tumejibomoa. Ni kweli. Kwa hiyo mimi naambia hata kuna timu nyingine pia wawe na somo. Tumepata kosi, wawe na somo timu nyingine pia. Siwezi kukaa kimya. Ni kweli. Sehemu kubwa tu hivyo tu. Sana. Mimi nashukuru kuuliza kitu hicho. Na waliofanya hivyo nao wamepata habari. Tutafanya maboresho makubwa ya timu. Siwezi kuambia nafasi gani. Lakini sasa mbona unasema swali liko nje ya mchezo dada yangu? Jamaa, eti liko nje ya mchezo hilo? Liko ndani ya mchezo. Tutafanya maboresho makubwa tu. Madhaifu yote ambayo yanatufanya tuko kwenye nafasi, maana sio nafasi nzuri hapa. Sio nafasi nzuri sana sana kwa timu kama Coast. Kwa hapo panapotakiwa kufanya maboresho, mtawasikia tu, mtachukua namba zangu, nitawaambia, lakini maboresho ni makubwa kusema kweli. Kwa hali hii Coast hatuwezi kufanya vizuri. Sio kufungwa na Yanga, kama hatuko vizuri tutafungwa na timu yote. Kwa sababu hizi mechi ziko wazi, watu si wanaona. Na nini hii mechi ndio zoezi la mchezo unaokuja. Kuna wengine labda tutacheza na polisi. Polisi wameona Coast hapa hawakabi, hapa hawapigi. Kwa hiyo mechi yetu kupoteza ni fundisho kwetu na ambao wanatufuata. Kwa hiyo kutokana na mechi hizi ambapo mpaka mechi ya 17 leo 16 mengi tumeona.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.